Katika boma hili kaunti ya Kakamega, kila kitu kilikuwa shwari hadi uvundo kutoka nyumba moja kusababisha hofu na taharuki miongoni mwa wakazi. Katika tukio ambalo liliwacha wengi vinywa wazi, wakazi hapa wanaamini kuwa mama wa boma hili amekuwa akiishi na maiti ya nduguye kwa wiki moja sasa. Akikiri madai hayo, dadake marehemu alituelezea yaliyojiri.
Kaa naye mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja nikimtibu, nikienda kununua dawa za bandage, manake alikuwa na madonda kwa miguu kubwa zaidi. Sasa alikuwa anaendanga Kakamega kununua dawa, nikija kumuosha hiyo madonda nikifunga bandage. Basi nimemtibu mpaka siku 30 kaisha. Sasa hii siku ya 31 ndipo aliniambia, unanitibu unafikiri mimi ni ndugu yako? Mimi si ndugu yako. Mimi nilikuja kwa mfano wa ndugu yako, mimi ni Mungu. Aliniambia hivyo. Sasa ni ukae na mimi ukijua mimi ni Mungu.
Anaendelea kusema kuwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita alitengeneza kiamsha kinywa, lakini nduguye alidinda kunywa chai siku hiyo na badala yake kumpa amri ya kutofungua mlango hadi siku 6 zitakapokwisha.
Ijumaa nilimpa chai, akaniambia roho yangu sisikii kula, wacha nilale. Na alivolala aliniambia usiwahi kufungua hii mlango. Mimi ni Mungu, nilikuja kwa mfano wa ndugu yako. Utafungua Jumamosi, Jumapili baada ya siku 6. Aliniambia hivyo. Sasa Jumapili ilikuwa haijafika, maana aliniambia utafungua Jumapili baada ya siku 6. Uvundo nimeisikia, lakini sasa aliniambia usiwahi kufungua mpaka siku 6, Jumapili ndipo utafungua.
Kwa upande wake, chifu wa eneo hilo alitaja kuwa tukio hilo limewashangaza wanakijiji na kuongezea kuwa uchunguzi utaanzishwa hadi pale wapate chanzo cha tukio hilo.
So wakati walifika hapo ndio pia wakanipigia simu wakasema tumefika, kuna mtu anaozea kwa nyumba na kuna mama hapo. So ndio nilienda nikaona maofisa wa polisi haraka na assistant chief wangu, tukafika hapo. Kweli tumepata mambo ya kushangaza, mwili inaozea kwa nyumba, kichwa imepondeka sana na imeoza, inakaa kama hiyo mwili imekuwa hapo kwa muda mrefu. So naomba tu wakaaji wa hapa, naona wananchi wako na hasira sana, the community, naomba wao watulivu sana, wangojee polisi ichukue nafasi yake kuanza kuchunguza, kufanya investigation, kujua nini ilifanyika na huyu alikufa kwa njia gani.
Kulingana na majirani, wametaja kuwa tukio hilo ni la kutamausha sana, huku wakitaka mama huyo kufurushwa kutoka kijiji hicho na idara husika kuharakisha uchunguzi ili kubaini kile kilichojiri.
Hatujaamini na hatujaona mambo kama hii, na huenda ikakuwa vigumu sana kukaa na mama mwenye roho ngumu kama hii. Hatujui ni kitu gani itaendelea kufanyika ikiwa huyu ni ndugu yake mwenye anaishi na yeye, mwenye anampenda kabisa. Sasa sisi wengine kama wajirani wa hapa tutakuwa na hofu.
Imani imetoka wapi? Mtu usalimii mtu, mtu ongei na mtu, uendi kwa mtu, mtu akuji kwako. Baadaye unapatikana na kisanga kama ya kuficha maiti kwa boma. Unapika ukikula, maiti iko kwa next room na imeoza inanuka area yote, na wewe unakula. Tena kufungulia watu wa sheria mlango imekuwa maneno. Alikuwa amekataa. Anataka aendelee kukaa na maiti. Anasema ndugu yake mwenye amekufa huyo ni Mungu wake, na ni maiti saa hii, tena maiti yenye imeoza. Huyu mama hatumtaki.
Na nikamwambia kuna mzee alikuwa anaishi kwa hii boma, aonekani, na tunaona nzi mingi sana juu ya hiyo nyumba. Hata ukiangalia kuna ndege juu wanarukaruka huko wakifanya nini? Wakikula.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.